Kama unampenda mtu, mpende yule mtu ambaye anastahiki kupendwa kwako, lakini kwa kiwango maalumu ambacho anastahiki kupendwa. Na kama unamchukia mtu, mchukie mtu anayestahiki kuchukiwa, lakini kwa kiwango ambacho anastahiki kuchukiwa, bila kuvuka mipaka ya kisheria. Ndiyo maana ya maneno haya. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Ali ibn Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ahbib habibaka hauna ma. Sikiliza maneno vizuri sana. Ahbib habibaka hauna ma, mpende mpenzi wako kwa kiwango maalumu cha kumpenda yule unayempenda. Kwa nini anasema hivyo Ali bin Abi Talib? Anasema asa an yakuna baghidaka yawman ma, huenda siku moja huyo unayempenda akaja kuwa adui yako, akawa chukizo kwako. Usipende ukamaliza yule mtu unayempenda, hata kama ana maovu, ana mabaya, ikawa unamsapoti kwa sababu ya upendo wako uliokuwa nao. Hapana, huyu mtu huenda siku za usoni akajabadilika kwako, akaja akawa chukizo kwako, akawa ni adui kwako. Wa abghidh baghidaka hauna ma, na mchukia unayemchukia kwa kiwango maalumu cha chini. Usichukie mtu ukamaliza, shekh, ikawa kila ukimuona shekh wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani unamchukia kupindukia, utaki hata kumuona. Ukiona kapita mbele yako, kaannahu ljinnu marra amamak, ni kama mfano wa jini amepita mbele yako. Usimchukie kiasi hicho. Ali anakataa. Kwa nini anasema hivyo? Anasema asa an yakuna habibaka yauman ma, huyo unayemchukia kupitiliza, huenda siku moja akawa ni kipenzi chako baada ya kumwekea chuki.